TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Ninamshukuru Mungu sana. Naomba tuketi dakika mbili tu tunamaliza. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu nina Mungu. Sema haleluya vizuri kwa sana. Mungu niliye naye anajua mwanzo, anajua mwisho. Sema haleluya vizuri kwa sana. Sema amina, niangalie vizuri. Mungu anajua mwisho kabla ya nini? Ya mwanzo. Anajua mwanzo kabla ya mwisho. Ni mkubwa. Mungu akaniambia, Lutumba, ingia kwenye maombi ya siku 21. Kwa kama kuna watu wanaelewa ninao wale nao karibu wanajua. Akaniambia, Lutumba, ingia maombi. Unasikia mtumishi wa Mungu? Ingia maombi ya siku 21. Nikaingia. Ilivyokaribia kuisha, Mungu mwenyewe Roho Mtakatifu akaniambia, ongeza ufanye 40 ambayo itaisha tarehe 2, ambayo ni juma ngapi? Jumanne. Sasa nimeambiwa na Mungu tena niende 100. Manake ninaendeleza maombi haya mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 9 ndio nitakuwa namalizia. Mwaka huu maombi ya siku 100 naichukua mwenyewe. Sasa vita vyangu na vyako ni vikubwa mno. Shika kitu ninachokwambia. Ni vikubwa mno, na naelewa kwamba mimi sitakufaga ovyo ovyo. Na siku yangu ya kufa Roho wa Bwana ataniambia kwamba Lutumba, sasa unaenda ku expire. Sema haleluya vizuri kwa sana. Kwa Mungu akupe neema ya kutambua kwamba mahali hapa ni pa Mungu. Vita tulivyo navyo ni vikubwa mno. Wachawi wa Mbagala wamekasirika, lakini Mungu ameniambia, Lutumba, endelea tena siku 100. Na nimeyafanya sana, si unaelewa mtumishi? Na kila nikiifanya unakuwaka tukio, na ile tukio linakuwa kubwa sana, yaani wengine mtalishika tu hivi mnaenda mpaka mnaanguka, lakini mimi nikija nasimama sawa sawa. Sema haleluya vizuri kwa sana. Mungu akupe neema. Jua kwamba uko chini ya mtu ambaye achezewi, adanganyiwi, yani ni mtu ambaye ukimgusa Mungu anafanya kwanza malaika leteni fimbo. Sema haleluya vizuri kwa sana. Nakwambia kitu cha kweli. Mimi ningesha kufaka zamani sana, na nina neema ya kumwombea mtu yote akapona na akafanikiwa, na wengine mnayajua. Sema haleluya vizuri kwa sana. Sasa ninachotaka kukwambia kwamba simama vizuri, usiangalie yanayoendelea, yanayoongelewa, yaliyopo, yatakayekuja. Mimi ni mkubwa katika dunia hii, ndio nimekuja kutambua, sio Tanzania, dunia. Sema haleluya vizuri kabisa. Kumbe najulikana kiasi hiki. Yaani watu wameniomba kunifollow kwenye TikTok kama 800 ili waanze tu kuniona sasa. Lutumba tutamuonaje? Jana afande mmoja, mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa sana Tanzania, yuko Canada, akanipigia simu. Yuko Canada. Unatumia jina gani Facebook? Nataka nikufollow. Sema haleluya. Sasa na mimi mitambo hii sijui wake vizuri, na followers wangu wanatosha tu kama NK ngapi? Unaweza kuangalia pale. Wengi sana TikTok, wengi Facebook, wengi Instagram, wengi. Ila sijui kuangalia ile na kwenye TikTok naangalia wameandika M, hebu leta simu yangu. Naomba simu yangu. Na wengine wameomba wengi, nimeoff back follow, back follow. Follow back, Follow back. Follow back wako kama 800 na kitu.
Sema haleluya. Wengine nimewakatalia kwa sababu mimi namtumikia Mungu. Sema haleluya vizuri kwa sana. Watu wanaona Lutumba kama anafana mzaa. Mimi sifaniki mzaa na Mungu. Mimi Mungu nampenda. Yaani ni baba yangu amenitoa mbali sana. Ni ngapi? Naandika 1.5K. Ni followers ngapi? Hebu soma. Nini nani anajua? Eh? Nina followers 1,500,000K TikTok. Na nikipost kitu kinaendaka. Na wapo wengi hapa wamenifuata hapa. Nimewakatalia wote, nime mute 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 mute. Sema haleluya vizuri kwa sana. Mungu akupe neema ujue kwamba uko chini ya mtu ambaye ana akili ya Mungu. Alafu anaelewa, ni kama mpumbavu unavyomuona. Lakini mimi Mungu ashaniumba hivyo, moyo wangu ni mzuri. Kwa sababu moyo wangu ni mzuri. Sema haleluya vizuri kwa sana. Sasa katika ule uzuri ndio mambo mengine yananifuataka. Mungu hataruhusu nife mapema. Bwana hataruhusu nife mapema. Bwana hataruhusu nife mapema. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu akupe neema ya kuwa mkubwa katika kanisa hili. Akupe neema ya kutengenezea nguvu ya kuinuka kiroho katika kanisa hili. Akupe neema ya kusema amina palipo amina, na akupe neema ya kusema no palipo no. Na neema ya Mungu itakusindikiza katika kile unachotaka kupata kwa Mungu. Mungu akupe vyote. Bwana akupe vyote. Leo namaliza maombi tarehe 2, siku 30. Na ninaanza hiyo tarehe 2 kuendelea siku 100. Ni siku ngapi naongeza? Siku 60. Maana miezi mingapi? Miwili. Kuanzia mwezi wa ngapi? Wa 8 na wa 9, wa 10 mwishoni au wa 10 mwanzoni, tarehe 2, tarehe 3. Na nitayaomba, nitayamaliza. Sema haleluya vizuri watu sana. Ndio maana kila nikiomba Mungu ananiambia usiende na mtu kwanza, usiombe na mtu. Kumbe Mungu anajua kuna mambo unatakiwa uyabebe mwenyewe. Nataka nibebe maombi haya mwenyewe. Nitakuwa mwaminifu Mungu mbele zako. Nitayaomba mwenyewe. Sema haleluya vizuri kabisa. Hata nyumbani kwangu nataka nibaki peke yangu. Sitaki kubaki na mtu tena. Nataka nikae peke yangu nyumbani kwangu. Huyu Bwana ni shujaa. Mungu akutetee, Mungu akubariki sana. Mungu akutetee sana. Ni mtu ambaye amenibeba sana. Kuna moto fulani ulitokeaga akanibeba. Wote na Pastor Enjo, akina Mary walinibeba.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.